Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salaam.
Ipi hukumu binti ana mimba alafu anafungishwa ndoa?
Alhamdulillah, mwanamke ana mimba nje wa ndoa alafu anaolewa na mume ule ule, sio mwenye mimba. Ulama masala hii wamekhtalafiana, lakini wote wamekubaliana nikahi hii, yani mtoto hii sio yake. Hii ni ijma ulama, sio yake. Mingia tumboni bila ya ndoa, hii mtoto zina, na hawezi kumrithi huyu baba, na tamrithi mamake tu, na tabeba jina kabila ya mamake. Huyu sio mtoto wake kabisa. Ila ulama wamekhtalafiana, je, ndoa ile ana mimba, mwenye mimba ni mwenyewe huyu, itasihi? Hii imekhtalafiana. Shafi'i anasema inasihi, hii sheria haitambui, hii nutfa khabitha. Malik anasema hapana, mpaka ajifungue na Ahmad bin Hanbal, baadaye ndoa itakuwa sahihi. Abu Hanifa anasema ndoa itakuwa sahihi, lakini hawezi kulala naye mpaka ajifungue. Hii ni khilaf baina ahli ilm, lakini kauli sahih, ndoa mwanamke ana mimba haisihi kabisa. Imekuja katika hadithi Abi Daud na Ibn Majah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati Waislamu wanapigana na wakafiri, mara nyingine wanatekwa kina mama wakafiri ambaye Mtume anamgawia mke kila mmoja jeshi, utamkuta mmoja kwako utampokea ni mtumwa kwako, ana mimba, sio hivi? Mtume anasema usilala naye mpaka ajifungue, usifungishe ndoa mpaka ufungue. Hadithi kwa hii hadithi am, mwanamke ana mimba ndoa yake sio sahihi. Lakini kama kadhi ambaye yeye anakubali kauli Shafi'i, hatukatazi yeye kafata Imam Shafi'i, na masala ina khilaf baina ahli ilm, na ulama wanasema la inkara fi masala ijtihad. Masala ijtihad haitaki watu kukemeana sana, maana mimi mwenyewe natoa hadithi ni am, sio inahusika hapa. Umeelewa vizuri? Kama huyu amefunga ndoa anafuata madhhab Shafi'i, na madhhab Shafi'i haitambui kabisa hii ndoa, huyu mimba yeye haitambui, asema hii uchafu, hatutambui uchafu, hatuamini madama masharti wa nikaha ya halali, sharti wote, nguzo wote imekamilika, hatuwezi kumzuia hii maji manii inakuja tahir kwa manii yule chafu. Shafi'i anasema hivi. Malik Kamradi akasema sawa, sisi hatuwezi kumzuia hii manii inakuja baada ya ndoa ambaye ni safi kwa ajili ya ile chafu, lakini sisi hatutaki hii safi achanganyikiwe na uchafu, tumlinde safi. Umeona ni khilaf baina ilm. Lakini kama huyu amfungo madhhab Shafi'i na anamiga Shafi'i na huyu anafungisha ndoa ni alim mujtahid, hatukatazi kama ndoa ni sahihi, ni masala khilaf, lakini awe qadhi alim mujtahid, sio mtu hajui kusoma Qur'ani vizuri. Yani mtu ameekti madhhab Shafi'i na anajua masala ina khilaf, hawezi kukataa. Lakini mimi msimamo wangu haifai kwa dalili nayo na shekha na nao dalili nyingine na mishimu. Naam.